Karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo na nataka tufanye kazi ya ushairi. Ushairi hupatikana katika karatasi ya tatu ya mtihani wa kitaifa, cheti cha sekondari. Na hivyo basi tunaweza kuona kutokana na kule kuwepo katika karatasi ya tatu ambayo ni karatasi ya fasihi kwamba ni tawi la fasihi linalotumia mambo machache. Mwingine huenda akaonea shairi kama mtungo wa kisanaa wenye mpangilio maalum na lugha ya mkato katika usemi, maandishi au wimbo. Fasiri nyingine ni kwamba shairi ni utungo wenye muundo wa lugha ya usanii na unaofuata utaratibu wa vina na mizani, hisia na tukio juu ya maisha au jambo. Vile vile kuna wengine wanaona ushairi kama sanaa ya kutunga mashairi, tenzi na ngojera. Tutakuja kufanya katika kipindi kingine kuhusu utunzi wa mashairi, jinsi ya kuandika mashairi. Pia kuna fasiri nyingine kuwa ushairi ni sanaa ya maneno inayotumia mpangilio na uteuzi wa maneno maalum na sauti ili kupasha ujumbe uliokusudiwa. Tunaona kwamba ushairi huelezea wazo au mawazo, hisia na tukio juu ya maisha. Na hivyo basi, unapoandika shairi, unapata kuwa una lengo, yaani kusudi. Kisawe cha hayo ni dhamira, shabaha, au lengo. Hayo yote. Na baadhi ya malengo ya kuandika shairi huenda ikawa ni kufahamisha kuhusu jambo fulani. Wataka kuhamasisha, to make aware, unataka kukashifu, unataka kuonya, to warn, unataka kuhimiza kuhusu jambo fulani. Wakati mwingine huweza kuwa unataka kuamsha hisia fulani. Hivyo unatumia ule utaratibu maalum unaozingatia kanuni za utunzi wa mashairi ili kuamsha ari na hata hisia za mtu. Pia huweza kuwa una lengo la kusisimua hadhira yako, ama unataka kuwazindua, labda ni watu ambao wamekuwa katika jamii ya ambayo ina koloni. Huenda ukawazindua ili waweze kujenga jamii upya. Hivyo basi tunaona kwamba unatumia maneno kwa mkato ili kuathiri wasomaji. Unaona? Hilo ndilo huwa ni lengo au dhamira ya mwandishi yeyote wa kazi ya shairi. Tunaona ushairi ukiwa na umuhimu katika jamii. Kwa mfano, unaweza kufunza, huwa ni chombo cha kupasha utamaduni. Huweza kuwa ni chombo cha kuhifadhi lugha. Huweza kutumiwa kukejeli mambo hasi katika jamii na kusifu mambo chanya katika jamii. Huweza kuwasilisha hisia za ndani za mtu, labda ni za kimapenzi. Huweza kuhifadhi msamiati, haswa ile ya kilahaja, kwa sababu mtunzi wa mashairi ambayo huitwa malenga ana uhuru au idhini ya kutumia hata lugha ya kale, hivyo anaweza kuhifadhi msamiati. Pia huweza kutumiwa kuadilisha. Tunapoongelea kuhusu kuadilisha ni kuhusu maadili. Hivyo kutokana na ushairi tunaweza kuadhirisha watu. Aidha pia unaweza kuwa, ikiwa ulikuwa na lengo la kufahamisha watu, unaweza kuwapasha ujumbe kupitia ule ushairi. Unaweza kuhifadhi matukio ya kihistoria. Kwa mfano ukisoma Al-Inkishafi, hata Utenzi wa Mwanakupona, unaona kwamba kuna historia iliyomo. Ukisoma utenzi wa Fumo Liyongo, tunaweza kuhifadhi historia kuhusu gwiji huyo Fumo Liyongo. Pia huweza kukuza ujasiri na uzalendo. Kupitia zile hisia zinazopashwa unaweza kukuza ujasiri na uzalendo. Pia unaweza kufikirisha hadhira. Wanaweza kujiburudisha ili watoe ukainifu. Unajua mwanadamu ameumbwa kuwa mtu anayependa raha. Hivyo huhitaji mambo ya kujiburudisha, na hivyo mashairi huenda yakatumiwa kwa ajili ya burudani. Pia huweza kutumiwa kukosoa, kushutumu na kadhalika. Hivi sasa tunataka tuangalie sehemu au vipengele muhimu vya shairi. Kuna ubeti. Ubeti ni kifungu kimoja cha maneno katika shairi. Ni kama aya. Alafu kisha tuna mshororo ambao ni mstari wa ubeti wa shairi. Mara nyingi hugawika katika vipande viwili maalum, yaani ukwapi na utao. Kisha tuna kina. Kina ni silabi za namna moja au zinazofanana ambazo hutokeza mwishoni mwa kila kipande. Kuna vina vya kati, vya ukwapi na vya mwisho. Alafu tuna mizani. Mizani ni idadi ya silabi katika mshororo. Kila mshororo au mstari huwa na idadi fulani ya mizani. Na tuna kibwagizo. Kibwagizo huwa ni mshororo wa mwisho unaorudiwa rudiwa katika kila beti, haswa la tarbia, na kisawe chake ni kipokeo, kiitikio au mkarara. Haya, pia tuna aina za mishororo. Mshororo wa kwanza huitwa mwanzo, wa pili huitwa mloto, wa tatu huitwa mleo. Kisha ule mshororo wa mwisho huwa ni kituo. Huu ni mshororo usiorudiwa rudiwa, pia huitwa kimalizio au kiishio. Pia tuna aina za vipande. Kipande cha kwanza cha mshororo huitwa utao. Kisha cha pili na samahani, cha kwanza huitwa ukwapi, kisha tuna utao. Mshororo wa tatu huitwa mwandamizi, alafu kisha ule wa mwisho wa nne huitwa ukingo. Haya, katika somo lijalo tutaweza kuangalia upekee wa lugha ya kishairi. Hadi saa hizo, kwaheri.